Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kuja kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja studio ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada wa taifa all the way from Marekani, bwana mzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kumuomba bwana mkubwa Alikiba ambaye ni CEO wa Kings Music pamoja na Cloud Media ya kwamba amrudie aliyekuwa mke wake, kwa maana kwamba mzazi mwenzie Bi Amina, ili waweze kulea watoto wao, kwa sababu hivi sasa bana Bi Amina amekuwa akipitia changamoto sana, na mara kadhaa amekuwa akizungumza kwa mtu wa jamii kwamba anashindwa kuolewa na mwanaume mwingine kwa sababu Alikiba hataki kumpatia talaka yake. Na hivi sasa bana tokea Bi Amina atangaze kwamba ameachana bwana mkubwa Alikiba ni takriban miaka 3, na Alikiba amekuwa kama vile hataki kumpatia talaka mke wake, kwa maana kwamba huenda kwa labda bado anampenda, ndio maana mara kadhaa anapoombwa talaka amekuwa akigoma kabisa. Lakini mbaya zaidi ni kwamba Alikiba kwa mujibu wa maelezo ambayo yanaelezwa na baadhi ya watu ambao wamekuwa karibu na familia ya Bi Amina all the way from Kenya, wamesema kwamba Alikiba atunzi watoto, kwa maana kwamba tokea ameachana na mke wake watoto amemtelekezea mke wake. Sasa kitendo hiko bana kimekuwa kikimuumiza mara kadhaa mke wake, na kiukweli amekuwa akipaza sauti, lakini kwa vile Alikiba ni msanii mkubwa, lakini pia kwa vile Alikiba ni mtu mkubwa, kama vile sauti ya Bi Amina haifiki sehemu yoyote ile. Kwa hiyo amesalia tu kubaki hivyo hivyo, kwanza bila kuolewa, lakini pia ameendelea kuwalea watoto wake yeye mwenyewe. Na kama inavyofahamika bwana, misingi ya dini ya Kiislamu na sheria za dini ya Kiislamu ya kwamba mwanamke akiolewa, akiachwa na mume wake, anatakiwa apewe talaka ili aweze kuolewa na mwanaume mwingine, lakini imekuwa tofauti kwa bwana mkubwa Alikiba. Sasa kipindi fulani hivi mwanadada Mange Kimambi kama vile aliingilia kati ile swala kwa kuzungumza kumuomba Alikiba, kwa sababu tunafahamu ya kwamba Mange Kimambi na Alikiba bana ni kama mabesti hivi, kwa maana kwamba huwezi kusikia Mange Kimambi hata siku moja akimzungumzia vibaya Alikiba. Kwa hiyo kila anachokitaka kwa Alikiba lazima amuombe, na ndo hata hiki ambacho kinaendelea kwa mtandao wa kijamii, mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter kipindi fulani hivi alimuomba Alikiba kwamba kwanza amsamee mke wake ili waweze kulea watoto, lakini pili kama amemchoka basi ampatie tu talaka ili mwenzie aweze kuolewa na mwanaume mwingine, kwa maana kwamba yeye amekuwa akitoka na wanawake wengine, lakini kwa upande wa mke wake ameendelea kusalia hivyo hivyo bila kuwa na mwanaume yote kutokana na Alikiba kushindwa kumpatia talaka mke wake. Kwa hiyo Mange Kimambi alimuomba sana bwana mkubwa Alikiba ampatie talaka mke wake Bi Amina ili aweze kuolewa na mwanaume mwingine, au kama bado anampenda mke wake basi amrudie ili waweze kulea watoto wao. Lakini kwa upande wa Alikiba kama vile alimute hivi, kama kwamba alikuwa kimya kutomjibu mwanadada Mange Kimambi. Na hii ni kawaida ya Alikiba bana, sio mtu wa kuzungumza zungumza sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kila ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii yeye huwa ananyamaza zake, kwa maana kwamba hawezi kuzungumza lolote lile. Kwa hiyo ni jambo ambalo kiukweli lilikuwa likitrend kipindi fulani, lakini siku ya jana bana limeibuka tena baada ya mwanadada Mange Kimambi kuendelea kumpraise bwana mkubwa Alikiba kwa kusema kwamba naomba kaka yangu Alikiba umsamee mke wako, either umpe talaka yake au basi mrudiane ili muweze kulea watoto. Ni kauli ambayo ameirudia tena mwanadada Mange Kimambi. Kauli hii bana imetokana na taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend kutoka jamii kumhusu mwanadada Jacqueline Wolper pamoja na mrembo Irene Uwoya, kama vile kusambaa kwa interview ambayo imeonekana kwamba kama vile amekuwa akimmendea hivi Alikiba, kwa sababu tukianza na Jacqueline Wolper amekuwa akizungumza kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba amekuwa akitamani kurudiana na Alikiba, na alizungumza kusema kwamba Alikiba ndiye mwanaume wake wa kwanza, kwa kwamba ndiye ambaye amemtoa bikra. Na hii sio mara ya kwanza mwanadada Jacqueline Wolper kuzungumza haya. Alizungumza kipindi kile ambacho yupo katika mahusiano na mume wake Rich Mitindo, na amerudia tena kuzungumza baada ya kuachana na mume wake Rich Mitindo. Sasa hii imekuwa kama tishio hivi kwa baadhi ya mashabiki wa Alikiba kusema kwamba hivi sasa bana Jacqueline Wolper hana mwanaume. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kama ameamua kuzungumza haya, huenda amedhamiria kutaka kurudiana na Alikiba kama ni kweli alishawahi kumtoa usichana wake, kwa kwamba kama ndiye mwanaume wake wa kwanza. Lakini kuna other side ya mwanadada Irene Uwoya ambaye ni mchungaji wa Mungu hivi sasa, naye pia amezungumza hivyo hivyo kusema kwamba amekuwa akimmisi Alikiba na Alikiba ndiye mwanaume wake wa kwanza, na kiukweli amekuwa akikumbuka sana yale mapenzi yao ya utotoni, kwa maana kwamba kila anapolala amekuwa akimwaza Alikiba, na aweka wazi kusema kwamba yuko tayari kurudiana na Alikiba endapo kama Alikiba atakuwa tayari kwa Naye katika mahusiano, kwa sababu yale ambayo yalipita kipindi cha nyuma yalikuwa ni mambo ya kitoto, lakini hivi sasa anataka kama Alikiba atamkubalia wewe katika mapenzi ya utu uzima, naye atakuwa ni mapenzi bora, kwa sababu anampenda Alikiba kwa sababu ndiye mwanaume ambaye alivunja usichana wake, na kama tunavyofahamu ya kwamba mwanamke bana, ukishavunja usichana wake ni ngumu sana kukusahau, na ndio maana Jack Wolper mara kadhaa amekuwa akizungumza kumtoka jamii kumhusu Alikiba, lakini pia mwanadada Irene Uwoya naye pia amekuwa akizungumza kumhusu Alikiba. Sasa mashabiki wamezungumza sio kwamba Alikiba bana kumbe alikuwa macho juu bana, ndio maana Bi Amina ameamua kuondoka kwenye maisha yake, kwa sababu watu wengi walikuwa wakijiuliza kwamba kwa nini Bi Amina ameondoka kwenye maisha ya Alikiba, kwa sababu tunamfahamu Alikiba sio miongoni mwa wanaume ambao kama Diamond ambaye anabadilisha badilisha wanawake. Kumbe bana Alikiba ni mpole tu wa kujificha, lakini yanayoendelea ndani ni mambo mazito, na ndio maana Bi Amina aliamua kukimbia kuondoka kwenye maisha ya bwana mkubwa Alikiba. Sasa kwa haya ambayo alikuwa akiendelea kutrend kutoka jamii, amemuibua mwanadada Mange Kimambi kuhusiana na mwanadada Jack Wolper pamoja na Irene Uwoya kusema kwamba sijui anatamani kurudiana na Alikiba, ndiye ambaye amevunja bikra na maneno mengi kuendelea kumtoka jamii. Mange Kimambi amemshauri Alikiba kusema kwamba hebu wapotezee hao bibi kizee, kwa maana kwamba wameshazeeka, ujana wamekula na wengine, uzee wao wanataka kukumalizia wewe kakaangu. Nikwambie tu ya kwamba hakuna mwanamke bora kama yule ambaye umezaa naye. Kwa hiyo Bi Amina ndio mwanamke wako wa maisha. Kwa hiyo ninachokuomba kaka, kama utanisikiliza kama dada yako wa taifa, hebu naomba urudi kwenye maisha ya mke wako ili muweze kulea watoto wenu. Huenda Mungu akaendelea kufungua milango ya baraka kwa upande wako na mambo yakawa mazuri zaidi ya hapo ambapo ulipo. Ni kauli ambayo alizungumza madada Mange Kimambi bwana, kama vile kumpraise Alikiba aweze kumrudia mke wake ili waweze kulea watoto, au unless otherwise kama ameshindwa kumrudia mke wake basi ampe talaka ili mwenzie aweze kuolewa na mwanaume mwingine, kwa sababu amekuwa akiteseka. Lakini pia amemshauri kusema kwamba watoto wale ni wa kwake na amefanana nao kabisa, kwa hiyo ni bora awe anawatunza, kwa sababu Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao wana pesa, lakini pia ni miongoni mwa watu maarufu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama vile cha kushangaza, ni kitu cha fedhea kwa Alikiba kushindwa kuwalea watoto wake. Ni kitu ambacho alikizungumza mwanadada Mange Kimambi kwa kuendelea kumpraise bwana mkubwa Alikiba amsamee mke wake baada ya hawa bikizee, kwa kauli ambayo alizungumza mwenyewe Mange Kimambi, mwanadada Jacqueline Wolper na Irene Uwoya ambao tayari wamekula chumvi nyingi, wamekuwa wakimmendea Alikiba hivi sasa kutaka awe katika mahusiano naye, kwa maana kwamba kwa mujibu wa kauli zao ambazo wamezungumza ni kwamba Alikiba ndiye ambaye amewavunja usichana wao. Na kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao, itakuwa rahisi sana kuelewa hiki ambacho nimesogezea, kwa sababu sio mara kadhaa hawa wawili bana kumzungumzia Alikiba. Mara kadhaa wamekuwa wakizungumza kwenye interview mbalimbali kusema kwamba Alikiba sijui amevunja usichana wao, na kwa upande wa Irene Uwoya baadhi ya mashabiki wamemwataki sana kusema kwamba hivi sasa yeye ni mtumishi wa Mungu. Sasa kanisa lake linajifunza nini juu ya ambayo amekuwa akiyafanya kumtoka jamii, kujidhalilisha kusema kwamba sijui kavunjwa bikra na Alikiba, ni mambo ya fedhea. Lakini pia ana mtoto mkubwa tu, sasa mtoto wake anajifunza nini kutokana na hii ambayo anayafanya mama yake? Kwa hiyo ni kitu ambacho mashabiki wamekuwa wakizungumza kama vile kumwataki vya Irene Uwoya na mwanadada Jacqueline Wolper juu ya yale ambayo amekuwa akiyazungumza kumhusu Alikiba, na Mange Kimambi kumshauri Alikiba kwamba aachane na hawa bibi kizee aende kwa mke wake. Hapa namzungumzia Bi Amina, aidha amsamehe aweze kulea watoto wao, kwa maana kwamba maisha mengine yaendelee, au ampatie talaka. Sasa wewe mpenzi Football Media, nini ambacho unaweza kukiongezea juu kile ambacho amezungumza Mange Kimambi kuhusiana na bwana mkubwa Alikiba na mke wake Bi Amina? Unatamani Bi Amina na Alikiba warudiane kama anavyotamani mwanadada Mange Kimambi, au unatamani Alikiba ampatie talaka Bi Amina aolewe na mwanaume mwingine kutokana na haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend? Na kweli unaamini kwamba Alikiba hawalei watoto wake au ni rumors tu ambazo zinaendelea kutrend kumtoka jamii ili kumchafua bwana mkubwa Alikiba? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu kama umesogezea. I hope mmeenjoy mtufikia. Fahamu ya kwamba mwisho wa update bwana ndio mwanzo wa kipengele kale kwa na trend hapa Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more.